Kwanza ndugu yangu Ahmed Ally, mimi naweza kukuambia kitu kimoja tu kwenye swala la soka la Tanzania. Klabu uliopo wanapenda kona kona, chupli chupli. Sababu jana wakati posti wewe uliweka posti ya kweli, lakini klabu aliweka posti ya uongo. Mwisho wa siku wewe ukafuta na kule kukafutwa kukaekwa kitu cha ukweli. Kinachotakiwa mdogo wangu, endelea kunyooka. Wakikutimua nafasi ipo Yanga Afrika, utakuja kukata mhamasishaji na nini, tutakupa kazi ndogo ndogo zipo za kufanya.
Alafu hata mimi nataka nimwambie kitu.
Mpe.
Ahmed anatakiwa akae karibu na Haji. Yaani bana bro.
Ndio role model wake.
We bro ushatangulia, mimi nilikuwa nakuona muda mrefu, bado niko shule nasoma na kuangalia vitu unavyovifanya.
Kweli.
Mimi mdogo wako sawa, niko Simba, we uko Yanga mwananchi. Naomba uninoe.
Mbona maneno haya?
Naomba ufanyeje?
Uninoe.
Uninoe.
Fate Bugatti, usiogope. Bugatti watu sema, huwezi kuwa msemaji wa klabu hujajifunza kwa Bugatti.
Watu wanashirikiana.
Utajifunza kwa nani?
Mnaambia.
Wasemaji wote hao waliopita zamani wengi hawajui. Ambaye alikuwa anasumbua ndo alimsumbuaji, alikuwa huyu mkuu wa wilaya Jelimulo.
Jeli Mulo.
Shule ndo yule ndo alikuwa amemsumbuaji. Tofauti na huyu hakuna atakayeweza kumsumbua Haji. Kwa hiyo wewe ukitaka kuongea saa hizi, ukitaka kujifunza kuzungumza, basi wewe mfate tu Bugatti, wala usione haya.
Hayupo. Hapo hanaga shida.
Ana shida Bugatti. Si alifuata akamwambia njoo mdogo wangu pige picha hapa pate kumbukumbu. Kapata picha basi akachukue na madini. Nyoka, yani unapofanya kazi nyoka. Kama hivyo anavyonyoka na akiwa makini, Simba wanaweza akatoa taarifa wamecheza na Bayern. Wanaweza wakasema wamecheza na Bayern wamemfunga Bayern 5. Taarifa zinaweza zikatoka.
Yeye kama meneja akanusha.
Yeye sasa kama akanusha tu.
Taarifa zikatoka hapa lakini goli lakini.
Zinaweza zikatoka Misri.
Unaona yaliyotoka, wamecheza na Abudi, kule wanaandika wamecheza na watu wengine.
Kwani alotokea? Al-Hudud. Al-Hudud. Kwa yani naye wakisema amecheza na Bayern, Ahmed Ally unakuja pale. Unaandika bwana sio Bayern Munich, tumecheza na wakata kachumbali wa Morocco kama hao waliocheza nao, kile waliocheza nao ni chama cha wakata kachumbali kwenye shughuli barani Afrika kule nchini Misri. Kwa hiyo kama umecheza na mkata kachumbali, yani wewe ukija unasema huyu ni shefu, huyu ni nani, hawa ndio waliotulocheza nao. Kwa hiyo unaongea tu ukweli. Ahmed Ally, hicho ndo ninachokutakia heri, lakini unaporudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, jua kabisa umemwacha bingwa wa makombe yote ambayo unakuja kucheza naye hapa Tanzania. Na unavokuja kuja kutetea, anakuja kutetea Aziz Ki, anayekuja kutetea ni Kambole, anayekuja kulitetea taji. Yani hawa hawajaligusa, wanataka na wao waanze kugusa. Sasa sio heshima, Aziz Ki anakuja makombe kayakuta alafu yanaondoka, itakuwa sio heshima. Kwa aje kwa nidhamu, na anavyozungumza pia nidhamu lazima iwepo. Ajua anazungumzia, yani akizungumzia Yanga kwanza anazungumza klabu kubwa Tanzania kuliko zote. Anatakiwa ajue anaongea na klabu bingwa wa mabingwa wa makombe mengi Tanzania kuliko klabu yoyote. Kwa hiyo akija aje na nidhamu, anapozungumzia Yanga ajue atofautisha anaongea Yanga na vilabu vingine.
Yes.
Huo uhuru wa kuongea ongea zamani alipewa Haji wa kuiongelea Yanga tofauti, kwa sababu tulimlea. Sisi wewe hatujakulea. Kwa hiyo ukiongelea Yanga ongea kwa nidhamu.
Uje uwe na heshima, yes.